Bwana, taarifa zilizotufikia hivi punde kwa taarifa ambazo ni njema kwa upande wa mpira wa Tanzania. Ninapozungumza mpira wa Tanzania, pongezi kubwa ziende kwa timu ya Simba kuweza kukubaliwa ombi lao la kuruhusu mashabiki kuingia uwanjani kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, Simba dhidi ya Red Arrow. Mchezo huo utaopigwa siku ya Jumapili tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2021. Sasa habari zinasema kwamba shirikisho la soka barani Afrika CAF limeruhusu mashabiki 35,000 kuingia kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Red Arrow ambao utakaopigwa siku ya Jumapili Novemba 28 mwaka 2021. Pongezi kubwa sana ziende kwa uongozi wa Simba kwa maombi walioyaomba CAF, na CAF nao pia kwa ruhusu kuingiza mashabiki ambao watakaoenda kuhudhuria au watakaoenda kutazama mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa hapa sasa ndipo palipokuwa tunapahitaji kufikia kwa namna moja ama nyingine. Nikumbuke tu kusema kwamba mchezo uliopita Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy ya kule Botswana, kwamba Simba alijiamini sana kuweza kupata ushindi wa mabao mawili katika ardhi ya Botswana, lakini Galaxy walipofika hapa Tanzania kilichowakuta Simba wanakijua wao wenyewe. Kwa hiyo Simba waliweza kufungwa mabao matatu. Sasa kimekuwa kishangaza kidogo kwenye soka la mpira Tanzania. Kwa hiyo mashabiki wengi kama vile walikatishwa tamaa kwa kile ambacho walichoenda kukutana nacho Simba. Kwa hiyo Simba safari hii sasa wameangukia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo nguvu na hasira zote sasa wanabidi wazihamishie huku. Sasa huu ndo mchezo wao wa kwanza ambao mchezo huu utakaoamuru kusogea mbele, na hawawezi kusogea mbele au hawawezi kufika hatua inayofuata pasipo kuweza kupata ushindi kwa namna moja ama nyingine. Kubwa kuliko wasijiamini sana kile ambacho kilichowakuta kwenye michuano ya kombe klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Galaxy, kwamba wasijiamini sana, waamini kwamba wapinzani wao ni timu ambayo ni nzuri, na waamini kwamba mpira unahitaji nidhamu. Ukijiamini sana siku zote unaweza ukaenda kukipata kile kitu ambacho wewe hukutegemea kabisa kukipata. Hii kauli Watanzania wengi sana walizungumza baada ya Simba kuweza kupata matokeo mchezo wao kwenye klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Galaxy. Sasa Simba hii sasa ni tiketi yao ya pili, wakienda na nidhamu ile ile walioichukua kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Galaxy, na ndicho ambacho kitakachoenda kuwakuta siku ya Jumapili tarehe 28 kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Red Arrow. Sasa nidhamu kwenye mpira ndi kitu sahihi, nidhamu kwenye mpira ndio kitu bora. Kwa hiyo ni shauri tu klabu ya Simba waamini kwamba wapinzani wao ni timu nzuri, na waamini kwamba kwenye mpira dharau kwamba haitakiwi. Kwa pongezi kubwa sana ziende kwa CAF kwa kuwaruhusu mashabiki zaidi ya mashabiki 35,000 kuingia kwenye mchezo wa klabu bingwa, kwenye mchezo wa kombe la shirikisho kwenda kutazama. Sasa mashabiki na wapenzi na wadau wa mpira Tanzania, twendeni tukaujaze uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenda kushuhudia timu pekee inayowakilisha bendera ya Tanzania, inayowakilisha taifa la Tanzania, Simba, kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ukumbuke ya kwamba kwenye michuano hii kulikuwa na timu mbili kutoka taifa la Tanzania, kulikuwa na timu ya Azam, vile vile kulikuwa na timu ya Biashara United, lakini hawa nao pia walitoka kwenye hatua za awali. Azam walikutana na Pyramids, lakini hao ndugu zetu nao Biashara walichoenda kukutana nacho, lakini wao Biashara hawakupeleka timu kule ambapo walipokuwa wanahitaji kuipeleka timu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ambazo zilizokuwa ndani ya uwezo wao au nje ya uwezo wao, hilo sisi tulifahamu kwamba wao hawakupeleka timu. Kwa hiyo sasa Simba ndiyo timu pekee inayoiwakilisha taifa la Tanzania na ndiyo timu pekee inayoipeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo kwenye michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika alikuwepo nao pia Yanga. Yanga nacho kilichomkuta anakijua mwenyewe. Kwenye hatua za awali kabisa aliweza kukutana na River United ya kule nchini Nigeria, na kilichowakuta Hicho sisi hatukifahamu, lakini tu kubwa kuliko ni Simba kuweka nidhamu mbele, kwenda kushindana na si kwenda kuamini kwamba wao wanaenda kupata matokeo. Kwa hiyo nidhamu kwenye mpira ndiyo kitu sahihi. Kwa pongezi kubwa sana ziende kwa klabu ya Simba kwa kuweza kupeleka ombi CAF na CAF nao pia kuwaruhusu kuingia mashabiki zaidi ya mashabiki 35,000. Twendeni kwa wingi uwanja wa Benjamin William Mkapa tukisapoti timu ya Simba na vile vile taifa la Tanzania, na timu pekee inayoiwakilisha taifa la Tanzania ni Simba. Kwa hiyo twendeni pale, uzalendo kwanza mbele, tuache mapenzi ya vilabu, tuache mapenzi ya mashabiki, mchezaji huyu na huyu, hilo tuliache. Mungu ijalie taifa la Tanzania na Mungu ijalie Simba iliyokuwa ndani ya taifa la Tanzania kubwa kuliko popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Na kama utatufuatilia kwenye peji zetu mbalimbali, tunapatikana kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Ink Media, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi kama utasubscribe ili kuwa wa kwanza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako, utakuwa umetisha zaidi. Mimi naitwa Zaidu Abdul Masud na hii ilikuwa ni Sports Update.